Mtetezi wa Wakenya hapa nchini ambaye ni seneta wa kaunti ya Busia, wakili Bwana Okiya Omtatah ameweza kuelekea mahakamani kuweza kupinga uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama ambayo ni ya rufaa, yani ukipenda Court of Appeal, kuweza kupea ile bajeti yake Rais William Samoei Ruto ya mwaka 2023-24 nafasi ya kuweza kufanya kazi hapa nchini, bajeti ambayo inakuja kumuumiza Mkenya wa kawaida. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja, niweze kukufafanulia kile kitu ambacho Okiya Omtatah ameweza kusema, na itakuwa ni afueni kwa Mkenya wa kawaida iwapo bajeti hii itaweza kusimamishwa baada ya Okiya Omtatah kuweza kuwasilisha kesi ingine ya kuweza kuzuia bajeti hiyo kutofanya kazi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription, manake nahisi kwamba mtazamaji, kama haujaweza kupiga subscription unazidi kupitwa na mengi. Ukipiga sub, chukua sekunde nyingine uweze kulike, yani uweze kuturn on notification bell, kisha upande huu mwingine uweze kulike video. Alafu mtazamaji, ukipendezwa zaidi unaweza ukaishare iweze kufikia watu wengi hapa nchini. Ukiendelea kutuachia maoni yako kupitia kwa kitengo cha commenting section, tafadhali tujulishe eneo ambalo upo sasa hivi, kama upo ndani ya +254, kama upo nje ya taifa la Kenya, tafadhali tujulishe taifa ambalo upo sasa hivi. Tuendelee kuhabarishana. Mtazamaji, itakuwa ni habari mbaya kwake William Samoei Ruto ambaye ni rais wa taifa la Kenya, baada ya Okiya Omtatah kuweza kumnyima usingizi. Umeweza kuona Okiya Omtatah anazidi kumnyima usingizi kabisa. Umeweza kuona mtazamaji, ameweza kuelekea mahakamani mnamo siku ya Jumatatu katika mahakama ya upeo ama ukipenda mahakama ya Supreme Court ili kuweza kuwasilisha malalamishi yake ya kutoaridhika na uamuzi ambao uliweza kutolewa mnamo siku ya Ijumaa na mahakama ya rufaa kuweza kupea ile bajeti yake Bwana Ruto nafasi ya kuja kufanya hapa nchini. Bajeti hiyo mtazamaji, hata haijamaliza siku tatu tumeweza kuona mabadiliko. Sukari imeweza kupanda bei hapa nchini. Safaricom mtazamaji, laini ya Safaricom hii ambayo inatumia, nataka ujaribu kutuma pesa ama uweze jaribu kutumia mtu pesa ama jaribu kuenda kwa agent uweze kutoa pesa. Wameweza kusogeza zile withdrawal amount kutoka 27 up to 29. Kwa sababu gani? Bajeti imeweza kuanza kufanya kazi. Kwa hivyo Okiya Omtatah ameweza kuelekea mahakamani ili kuweza kuzuia bajeti hiyo isije kafanya kazi. Jinsi ambavyo unaona hapo, Busia Senator Okiya Omtatah and the three other petitioners have issued a notice of appeal against the Court of Appeals ruling that lifted orders barring the implementation of the Financial Act 2023. Okiya Omtatah pamoja na wengine watatu ambao wanalalamika wameweza kuwasilisha kesi mahakamani kuweza kupingana na bajeti ya Bwana Ruto ambayo iliweza kupewa green light kuanza kufanya kazi kwa sababu inamuumiza Mkenya. Kumbuka kwamba Okiya Omtatah aliwasilisha kesi mahakamani hapo mwanzo, lakini kesi hiyo bado haijaweza kusikilizwa na kuweza kuamriwa. Na bajeti hiyo ishapewa green light ianze kufanya kazi. The appeal by Omtatah, Eliud Karanja, Matindi, Benson Odiwuor Otieno and Brian Ongima Oigoro will be filed at the Supreme Court. Umeweza kusikia Bwana Okiya Omtatah pamoja na wengine wataweza kuwasilisha kesi upande wa mahakama ya upeo. Lakini hii mahakama kweli, mtazamaji wangu, nataka uweze kuongea na mimi. Hii mahakama ya Martha Koome itakuja kupeana uamuzi kweli ambao una favor Mkenya? Kwa sababu tangia Martha Koome aweza kutoa maamuzi mnamo mwaka 2022 ambaye aliweza kusema kwamba Bwana Ruto ndiye aliweza kuchaguliwa kama rais, ile hali tunajua kwamba Raila ndiye aliweza kuchaguliwa. Mimi sina imani kabisa na Martha Koome. Martha Koome alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na busara zake kipindi ambapo alikuwa anatoa maamuzi ambayo yalikuwa sawa, kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto hakuwa ameingia mamlakani. Lakini tangia hapo sina imani kabisa naye, hata kama Okiya Omtatah amesema kwamba atawasilisha kesi yake ya kupingana kabisa na bajeti hiyo iweze kusimamishwa yake Bwana Ruto. In a notice, the four said they were dissatisfied with the ruling of the Court of Appeal given in Nairobi on July 28, 2023. Ya maamuzi ambayo yaliweza kutolewa mnamo siku ya Ijumaa yakuwa ya kuridhisha, yameweza kuwafanya hapa Wakenya hapa nchini kuweza kukata tamaa ya maisha, wengine wakisema kwamba hatuna kazi, sokoni tunakimbizwa hapa na pale, unakatwa tax, alafu sasa ndio maisha inaenda kukaa mbaya kwa sababu bajeti ya Bwana Ruto ishapitishwa. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Nataka nikufafanulie uweze kusikia kila kitu. They intend to appeal the Supreme Court against the world decision. Wanataka yani waweze kuwasilisha kesi katika mahakama ya upeo, hiyo nini iweze kutupiliwa mbali, iweze kusimamishwa, isije kaanza kufanya kazi kwanza. Kumbuka kwamba kesi iko mahakamani haijaweza kusikilizwa na kuweza kuamriwa. Kwa hivyo itakuwa ni vibaya zaidi iwapo bajeti hii itaanza kufanya kazi. The Court of Appeal lifted an order issued last month suspending the implementation of the Finance Act 2023 after Treasury CS as Njuguna Ndung'u argued that the government loses half a billion shillings daily following the freeze. Yaani serikali iko after kutafuta pesa, lakini haitaki kuangalia maslahi ya Wakenya. Sasa hivi kulingana na hii bajeti ambayo iliweza kupitishwa na mahakama, sukari ni 260. Maji ambayo tunanunua, maji haya ya Dasani, mtazamaji wangu, yanaenda kuongeza bei. Wameweza kuongeza bei ya maji ya Dasani kwa 11%. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Alafu niambie nini sasa Wakenya watafanya? Wakenya watafanya nini? Unasikia serikali inasema eti kwamba inapoteza nusu bilioni kila siku tangia nini iweze kusimamishwa bajeti hiyo isifanye kazi. Okiya Omtatah kupitia kwa mtandao wake wa Twitter aliweza kuandika kwamba we have issued a notice of appeal against Friday's Court of Appeal ruling that lifted conservatory orders barring implementation of the Financial Act. The notice will be filed at the Supreme Court. Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Okiya Omtatah siku za hivi karibuni ameweza kuonekana kama mtetezi wa Wakenya hapa nchini kabisa. Okiya Omtatah akaweza kuandikisha, akaweza kuonyesha kwamba wale ambao wataweza kuwasilisha kesi mahakamani, wale ambao watakuja kujibu, akaweza kuandika kwamba wenye watajibu ni Treasury pamoja na Honorable Attorney General waweze kujibu pamoja na Speaker, yani watu wengi hapa nchini, watu ambao Bwana Okiya Omtatah aliweza kusema anataka waweze kuketi chini, waweze kujibu mashtaka ambayo ameweza kuwasilisha. A bench of three judges of the appellate court lifted the suspension placed on June 30th, pending the determination of the appeal filed by Njuguna Ndung'u. The CS moved to appellate court through Attorney General Justin Muturi, arguing that the government stands to lose approximately 211 billion in the current financial year. Yani nakuambia wao watu wako after money, wako after money, hawataki kujua kila ambacho Wakenya wanapitia. Umeweza kuona mtazamaji? Hey. The petitioners contested the passage of the 22 section of the Act, which were not in the bill but were introduced on the floor of the National Assembly. Umeweza kuona mtazamaji? Yaani wanasema kwamba kuna baadhi ya vipengele ambavyo havikuwa kwenye bajeti, lakini ilipofika kwenye bunge, kwa sababu wabunge wa Kenya Kwanza wake Bwana Ruto ndio wingi, wakaweza kufanya nini? Wakaweza kuweka vipengele hivyo, wakaweza kupitisha vipengele hivyo kwa sababu wao ndio wengi bungeni. Umeweza kuona mtazamaji? They further challenged adoption of another 40 provision without the input of the Senate, arguing the said tax proposal required an endorsement by the Senate. The petition has also challenged the public participation in the law making process by being inadequate. Anasema kwamba Wakenya hawakuweza kuhusishwa katika upitishaji wa bajeti hii. Vile vile Senate nayo inafaa kupewa nafasi iweze kutoa mchango wao kuweza kuona iwapo bajeti hii inafanya kazi au haifanyi kazi. Je, maoni yako mtazamaji ni yepi baada ya seneta wa kaunti ya Busia Bwana Okiya Omtatah kuweza kuwasilisha kesi mahakamani sasa kwenye mahakama ya upeo ili kuja kupinga maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na koti ama ukipenda mahakama ya rufaa Mahakama ambayo iliweza kutoa uamuzi mnamo siku ya Ijumaa ikikubali kwamba bajeti ya mwaka 2023 iweze kufanya kazi. Je, wewe unaona Okiya Omtatah ataenda kupata haki kutoka hii mahakama ya upeo ambayo ni Supreme Court, ama kwa sababu Martha Koome ni kana kwamba aliweza kununuliwa na Ruto kipindi cha kura ambazo ziliweza kupita, ataweza kusimama na mteja wake, aweze kusimamia, aweze kutetea Ruto, aache kutetea Mkenya wa kawaida? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Je, Martha Koome atakuja kutetea Wakenya ama atakuja kutetea Ruto? Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit. Tafadhali ukiwa umepiga subscription itakuwa ni jambo bora kabisa. Na sasa hivi mtazamaji, Azimio la Umoja wa Kenya wanazidi kuchangisha hela ili kuweza kusafirisha wale ambao waliweza kuangamia pamoja na wale ambao waliweza kuumia kipindi cha maandamano. Ndio hiyo till number pamoja, yani ndio hiyo account number pamoja na paybill. Ukiwa na 5 bob yako, 10 bob yako, 100 yako, 50 yako, 200 yako, na ukipendezwa 500 yako, inaweza ikachangia hawa wapendo wetu ambao waliweza kuaga dunia, mtazamaji, waweze kufanya nini? Waweze kuondolewa kwenye hifadhi ya maiti, waweze kuzikwa. Wale ambao waliweza kuumia waweze kutolewa hospitalini. Ningekuwekea picha fulani ambazo Azimio TV wameweza kushare jinsi ambavyo wapendo wetu wamelala kwenye hifadhi ya maiti ambao waliweza kuchinjwa Kisumu, lakini najua kuna ambao wataweza kushtuka. Kuna wale ambao ni waoga wanashtuka, lakini sitafanya vizuri kuweza kushare kitu ambacho kitakushtua. Nimeweza kuziona, lakini kama utapendezwa, kimbia upande wa Twitter katika Azimio TV page official uweze kuangalia kama unataka mtazamaji, uweze kuona jinsi ambavyo watu wameweza kurundikana katika hifadhi ya maiti. Usicheze mbali mtazamaji.